Mumba vipi bro?
Siku zote nilikuwa nafikiria lakini sikupata majibu. Umeona? Yaani leo nimegundua kitu. Niliambiwa kwamba ukitoka kijijini, ukifika Dar es Salaam ni kuzuri kabisa. Na ndio mwisho wako kabisa wa kusahau historia yako, unapata mafanikio, unaishi vizuri, unaishi kwenye majumba ya kifahari. Na hii imenipa kuamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: kuzaliwa sio vibaya, lakini sasa shida wanakwambia kuwa uyaone. Juma alipokuja kijijini aliniambia kwamba hapa Dar es Salaam hakuna mtu ambaye hamjui. Aliniambia wewe ukifika tu Dar es Salaam ulizia mtu yeyote kwa Juma ndo wapi, kila mtu atakuonyesha. Sasa wewe usijali, wewe njoo, kila utakayemuona barabarani muulize Juma anaishi wapi. Yeah. Sasa ndo nishafika. Hii aibu nitaipitisha wapi? Kila inayemuuliza Juma ananiambia we chizi ni huyo Juma ambaye we una akili kweli? Sasa Juma mwenyewe yuko wapi sasa? Maana kila inayemuuliza ananiambia Juma hamjui, na nikilazimisha wanielekeze anapoishi wananiambia ingia popote pale utamkuta. Sasa nitaingia wapi? Hii sura yangu nitaificha wapi jamaa? Sasa ningejua kwamba Dar es Salaam ni kubwa, nisingekurupuka tu hovyo hovyo kutoka nyumbani kwetu eti nakuja mjini kubadilisha maisha. Ila hii hapa imenipa kuamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: akili zipo kwenye nywele, nywele kwenye akili. Ndo hivyo kweli, nywele zipo kichwani. Mbona kama hii haijakaa sawa? Akili ni nywele, aliyeninyoa upara alaaniwe. Kweli anasema tembea uone. Leo nimeyakanyaga.